A good friend for a long time. 1 minute.
Habari.
Nzuri.
Habari yako.
One term. They're asking you to say one term.
One time. I'm the president of World Ministries International.
Yeah.
I travel the nations. I meet with the governments. I meet with the church leaders. Four sins bring judgment on a nation: idolatry, immorality, killing the innocent, and dividing the land of Israel. The Excellency Stephen Kalonzo Musyoka is one of my dearest friends. I've known him since 2007, 2008, during the fighting because of corruption, because of racism. I flew in, Kofi Annan, Condoleezza Rice, I flew in. I met every day with His Excellency in his office or at his home. I know him to be a righteous man, an honest man, a man of integrity, a true Christian. Corruption is destroying the nations. I meet again with the presidents. I'll be with 12 different nations, 12 different presidents this year, calling for national repentance. We have got to have a national repentance in Kenya.
Thank you. I think that just...
And His Excellency will lead it. Let me pray for him.
Thank you. Well done. Let me pray for you. Very quickly, very briefly. Yeah.
Father God, cover him under your blood. Let your angels be around him. Give him victory, give him peace. Keep him safe from danger, accident, harm, or disease. Give him wisdom, dear God, to bring peace and prosperity and to terminate all corruption. Protect him against his enemies. Let them fall in their own pit. But let him rise up and lead this nation under the kingdom of Jesus Christ for the glory of God and a revival throughout Africa. In Jesus' name, amen.
Amen. Hata yeye amesema one term. Si namna hiyo? My brother Peter Katirao Mwenya, kuja usalimie. Even if you want to greet them in Kimeru, actually just talk to them in Kimeru, you may be surprised.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Antu ba Ikamba, Mwiyaseo, Mwiyaseo ringi, asante sana. Mimi naitwa Peter Munya, kama vile mmeelezwa, na mimi ndio kiongozi wa kitaifa wa chama cha PNU, Party of National Unity.
Ni ile ilikuwa ya Kibaki mwisho mwisho, eh?
Mnakumbuka hicho chama Kibaki alianza, mimi nikakabidhiwa hicho chama alipoondoka uongozini, na hicho chama ndicho naongoza. Na sisi tulikutana kama chama na tukakata kauli moja ya kwamba tunaungana na viongozi hawa wengine kwa muungano wa opposition kuhakikisha ya kwamba ni one term. Semeni one term. One term. Kenya tumeingia kwa shimo kubwa na hakuna njia ingine ya kujitoa kwa hiyo shimo ambayo tulijiingiza sisi wenyewe, lakini ni sisi wenyewe pia tutajitoa huko, si ndio? Tumesoma ile masomo ambayo inahitajika. Ujinga itakuwa kusoma somo halafu narudia hiyo makosa tena, ama namna gani? Kwa hivyo sisi tuko pamoja. Mheshimiwa Kalonzo ni wa nyumbani, Hapo mmesikia Gatithini, hao ni watu wangu ndio walikuwa wananipigia kura. Hao watu Gatithini. Antu ba Gatithini bwe babeya. Mueni renge. Basi hapo ni nyumbani Tigania East. Kule nilikuwa mbunge. Mnajua baba ya Mheshimiwa Kalonzo alikuwa na nyumba ingine hapo hapo hapo. Nilikuwa naenda kumuona hapo Gatithini. Na mama yake si yuko? Mama yetu ndio huyu hapa. Kwa hivyo tukiwa pande hizi tuko nyumbani. Tuko na ndugu yetu hapa. Kiongozi ambaye anaheshimiwa kabisa, ambaye ana msimamo mzuri, ambaye anaweza kutupeleka mbele. Ama namna gani? Ile muhimu ni tuungane pamoja sote, tusiwe na mtu kule nje, tuweze kwenda mbele. Na kama vile Mheshimiwa Linturi amesema, Meru iko sawasawa, isiwaweke wasiwasi. Tukiwa hapa tukishikana hivi, msiwe na wasiwasi yoyote. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa sababu ya muda alikuwa tata kuwaonyesha tu, sikuweza kwa sababu muda hukuwa mrefu, niliambiwa tu juzi, nimekuja na wanachama kama watatu hivi, wakuje tu waonekane. Gen Z one term. One term. Sasa hiyo inasikika mpaka Meru tukiwa hapo.
One time, one time, one time, one time.
Suko na Mheshimiwa Bwana Baita hapa. Bwana Baita ni wala Baita huko Nairobi. Nafikiri salamu tu asalimie kwa sababu ya muda. Salamu tu. Ndio huyo. Alafu tuko na Bwana Pius hapa, Pius Mutua, mudhoni wenu hapa. Pia wasalimie kwa mikono hivi. Na tuko na Timothy. Timothy. Kijana ambaye anataka kiti.